Oi. Bwana Mibange. Tamba pande zako pande zangu wao utambi. Umeyakanyaga leo. Mibange tu.
Lakini wakati mwingine changamoto zinapozidi zinakukosesha imani kabisa kaka.
Vipi, umepanic? I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Yaani mimi nina ndoto za kwenda mbali sana. Yaani padogo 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 basi sauzi.
Yaani mimi nilijua unaongea points, kumbe unaongea utumbo.
Semaje?
Kaka, wadogo zangu, mimi nimeamua kuhama, na sio kama nahama kwa ajili ya matatizo au labda kuna utofauti wowote, hapana. Nimeamua tu ili nikatafute maisha sehemu nyingine, na kama likitokea tatizo lolote lile kuhusu familia, msisite kunijulisha. Panapoweza kuchangia nitachangia.
Sawa, kama umeamua kuhama ni jambo zuri pia. Huo ndio ukuaji kwa mwanaume.
Hapana kaka, huo sio ukuaji wa mwanaume. Hiyo ni roho mbaya tu ya kutaka kuishi mwenyewe.
Sasa hapo roho mbaya inatokana na nini? Eh? Wakati mtu ameamua kutoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ili kuepushia harufu ya mikojo ya mtu mzima humo ndani, hiyo nayo si inaboa? Lakini au hiyo boy?
Hapo kwenye kupunguza harufu ya mikojo sawa, ila kwa ushauri wangu ni bora ukabeba kila kilicho chako, usituachie mabaki ya mikojo.
Wewe hebu kuwa na heshima. Yaani siku zote nimejaribu kuzuia hasira zangu nisijaribu kufanya kitu kibaya juu yako, lakini naona sasa unavuka mipaka. Na kwamba nitajua wewe.
Najua unapotaka kuelekea. Hebu nenda kajiandae kuhama.
Yaani mipango yangu yote inaenda kuharibika. Ujue nilipanga kumchezea picha yule kikojozi.
Kwani dada alishai kukufanya nini? Mbona hukuwahi kuniambia mpaka leo?
Kuna jambo alinifanyia la kunizalilisha sana. Sina hamu mpaka leo. Habari zenu? Sawa, matunzo yako tokako. Nzuri.
Samahani, nilikuwa nauliza nimemkuta Sandra au mume wake?
Hayupo mume wake wala mkewe hapa. Wametoka na sijui wameenda wapi.
Oh. Basi sawa. Wakirudi utawaambia kwamba nilifika hapa.
Nilikuambiaje?
Uliniambia nisirudi mpaka siku utakaoamua kunifuata mwenyewe.
Kwa hiyo umefanya nini? Au nani alokuita?
Mume wangu, naomba unisamehe. Nimeamua kujirekebisha mimi mwenyewe na nimeachana kabisa na mambo ya kichawi.
Wewe Wewe uliwahi kumuona wapi mchawi anaacha asili yake? Eh? Sikia nikwambie. Na kuomba uondoke. Uondoke nyumbani kwetu kabla sijakufanya kitu kibaya. Mke wangu. Karibu nyumbani kwako mke wangu. Ingia ndani.
Mimi naona huwahi kurudi nyumbani. Maana mimi kuna sehemu naelekea mara moja.
Sawa, hamna shida, lakini usichelewe kurudi. Si unajua mimi naogopa kukaa mwenyewe nyumbani bila ya mtetezi wangu.
Nalifahamu hilo mke wangu. Ndio maana sipendi kabisa kukuacha ukiwa mpweke. Na kama hautojali basi tunaweza tukaongozana wote pamoja kunapoelekea.
Hapana, we nenda, lakini usichelewe kurudi.
Sawa.
Yaani mdogo wangu sielewi, sielewi, sielewi kabisa. Yaani kuna mtu kanivuruga. Nilikuwa na uwezo wa kumvuruga ili nimuonyeshe kama mimi nimevurugwa kiasi gani. Ila nikasema ngoja nirudi nyumbani kwanza. Unisaidie kitu. Hebu nisaidie kidogo. Bange kidogo. Ili nikivurugwa niende nikamvuruge nimuonyeshe kama mimi nimevurugwa afu naweza kuvurugwa.
Kaka una shida gani? Yaani mimi umenitoa ndani na kuja kuniambia habari za bangi.
Sasa shida yangu si bange? Kwani bange sio shida? Mimi si nimekwambia nina shida ya bange? Au wewe uelewi nini kuhusu bange? Si mtumiaji wa bange mzuri wewe. Sasa hapo unanicheka au utanipa hiyo bange? Afu dogo unadharau sana wewe. Yaani sijui unajikuta nani? Mimi nakwambia nisaidie kipande cha bange afu unanicheka. Mimi nikueleweje? Unanipa bange unipi bange?
Mi bangi sina. Labda nikakuchukulia kwa mbwela.
Wewe acha dharau wewe, unanichukuliaje mimi? Yaani kwamba uende kwa huyo mbwela useme kwamba kaka yangu kanituma bange, yaani inaonekana mimi nishindwa hata kununua bange mwenyewe wakati nimekuomba bange mwenyewe. Acha dharau wewe.
Sasa wewe si una shida ya bangi?
Sasa sina shida ya bange. Toka na nitakuzaba. Ana watoto sijui wanachukuliaje. Kashasahau kama mimi kaka yake kanigeuza mimi ni babu yake. Ah, mababu nao kutangulia tangulia wanakosea. Wanapotangulia sasa ndio shida inapokuwa na sisi tunageuza mababu wakati sisi ni makaka. Tunamuomba bange anakuchekea. Haya bange na kicheko kinahusiana vipi? Sio nanchukuliaje?
Jamani. Ng'onda.
Dada wewe, yaani na urembo wote huo afu kikojozi.
Ng'onda.
Ng'onda kabisa ng'onda yani. Dada, si ununue hata perfume unukie. Ng'onda kabisa.
Sengo. Mkifanya kama nilivyoagiza, mgonjwa wenu atapona kwa haraka sana.
Sawa mtaalamu, nitafanya kama ulivyoniagiza, maana mke wangu anateseka sana na amesumbuka kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Kwa hiyo nitafanya hivyo mganga, ili mke wangu aweze kupona.
Asante. Tunashukuru.
Wanda. Wanda. Najua unanichukia sana kutokana na situation iliyotokea majuzi kati. Mi bado nakupenda, nakuhitaji sana.
We mwanaume ni muongo. Unanidanganya unanipenda mimi, kumbe una mwanamke mwingine.
Mimi yule mwanamke simpendi na wala simuhitaji. Ni shobo zake tu kunigandaganda. Yule mwanamke kwanza anabonga sana. Mimi na wanawake wanaoongea wapi na wapi.
Ndio kanikimbia mpaka nikaja kuokolewa na wapita njia.
Ile ilikuwa ni emergency tu. Ilikuwa ninaenda afu narudi nachukua mke wangu.
Uende alafu rudi.
Mi mbona niliondoka one time tu, ndio maana umefufuka pale ili tuendelee kuishi wote. Mungu bado anataka tuishi wote ujue.
Nisikilize wewe, uliyekimbia naye huko ndio ubaki naye, sio mimi.
Wanda. Wanda.
Sasa ndugu yangu, acha mimi nifike nyumbani. Ila nikuondoe tu shaka. Yule mganga yuko vizuri. Sio mganga wa mabango wala mitandaoni yule. Na usitishike kwa umri wake. Mimi amenifanyia vitu vingi vikubwa. Namuamini sana.
Na? Ni kweli ndugu yangu, lakini nilivyomuona kidogo niliingia kidogo na wasiwasi, maana ana umbile dogo dogo alafu ni kijana kama sisi. Kwa hiyo huyu kweli mganga kweli huyu au ndo wale waganga wetu wa kisasa wale? Lakini alivyoniambia nimemwamini kweli. Na mimi nakuamini ndugu yangu, huwezi kunipeleka sehemu mbaya. Lazima tutanipeleka sehemu nzuri mradi ndugu yako niweze kutatua shida zangu.
Na mimi niseme nashukuru kwa kuweka imani yako kwangu ndugu yangu.
Basi nashukuru sana.
Sawa, msalimie shemeji basi.
Ah, sawa zimefika.
Haya.
Nepe msalimie shemeji.
Zimefika.
Njoo hapa.
Nilikwambiaje? Ha? Nilikwambiaje? Usikuwe si nilikuamsha ukakojoa ukakataa. Ha? Wewe si nimekuamsha usiku? Hivi ni mwanamke wa aina gani? Kila mwezi unanitia hasara. Mimi ni wa kununuaga magodoro mpaka lini?
Nisamehe mume wangu, nilijisahau.
Hivi mundani nakaa na mwanamke, nakaa na mtoto. Sasa leo upumbavu wako nataka niukomeshe. Nimechoshwa na tabia yako ya kijinga hii. Wewe kila siku mwanamke kujikojolea mkubwa hivi. Utakuja nikufanye kitu kibaya mimi wewe. Hebu njoo ndani nikuoneshe. Toka kwangu, toka, toka kwangu. Toka kwangu. Ah. Sitaki, sitaki, sitaki.
Mume wangu nisamehe.
Wewe.
Mume wangu nisamehe.
Kwangu sio sehemu ya kulelea vikojozi. Sawa, sitaki ujinga huo.
Mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Shika mabegi yako. Nimekwambia siwezi. Siwezi kuendelea kukaa na mwanamke kikojozi ndani kwangu mimi. Ondoka, nenda nyumbani kwenu.
Nisamehe mume wangu.
Oya, sitaki maelezo. Ondoka hapa kwangu. Kwangu nani anakuambia kwangu ni sehemu ya kulelea vikojozi? Naishi na mwanamke au naishi na mtoto mdogo? Si bora niishi na mtoto mdogo ndani kwangu. Light kama ningekuwa najua nauziwa mbuzi kwenye gunia, nisingekubali kukuoa. Ni bora nimuoe mwanamke mwenye sura ya baba yake, lakini sio mwanamke mzuri alafu kikojozi.
Mume wangu nitaenda wapi mimi? Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Mume wako, mimi sio mume wako kuanzia sasa hivi. Si wewe ondoka. Unajua oa, mwenzio mimi akili mbili unajua. Ondoka, oya, ondoka. Ondoka. Usije ukanitafutia kesi, unajua mwenzio akili mbili unajua. Toka kwangu hapa. Mwanamke gani kikojozi? Ondoka bana, kakojolee kwenu huko. Si bora nikae bila mwanamke.